Sasa sikia.
Unazingua tu.
Sikia.
Zingua sasa mwanangu, unazingua.
Wewe usikimbie.
Njoo njoo njoo.
Unazingua mwanangu.
Sikia,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sikia.
Zako mwanangu. Tulia basi mama.
Usimpige sasa, usimkunje. Ah, huku rodi.
Dadangu, mbona mkorofi jamani, umekuja vizuri, tuzungumze tulimalize jambo. Huyu si mwanaume wako? Oh, inakuwaje mkali?
Fresh, mambo vipi mzee wangu?
Kama kaa.
Da, poa sana kinyama.
Ado.
Ya.
Inakuwaje mwanangu Ado?
Bana poa.
Harakati.
Fresh, mbona makamera mzee wangu?
Ah, kawaida mwanangu, unaogopa kamera mwanangu.
So mtu wa vitu hivyo, si unajua sijazoea mambo kama haya.
So vitu vyako au sio? Wasikia mwanangu Ado, mimi hapa nina kipengele mwanangu.
Naam.
Mwana nimekuita hapa mwanangu, utatukie sawa, shansoma.
Ndio.
Sisi wanaume, shansoma.
Yeah.
Sisi kama wanaume, sisi ni viongozi wa wanawake, shansoma.
Sijaelewa yani una maana gani?
Yaani sisi wanaume tunaambiwa kwamba arrijalu kawamuna ala nisai, kwamba sisi tumeambiwa tuwaongoze nini? Sisi ndio viongozi wa wanawake, ni wanawake sisi tunawaongoza. Na kumaanisha kuwaongoza ni kwamba hata kama likitokea jambo kwamba sisi tunaweza tukalitatua, tukawaongoza wanawake tukaweka sawa.
Ndio.
Kwa mimi nina changamoto ambayo imenifanya nikuite hapa ni kwamba inahusiana na wanawake.
Yeah, sure.
Kwa mimi naomba mwanangu, tuliza akili yako, usifanye mazingira yote na nini. Tunasoma tulimalize ile jambo, tushirikiane mimi na wewe tulimalize ile jambo, lakini yani ukiniachia peke yangu mimi halitoisha. Na yani wewe ndio utanifanya ile jambo tuwahi kulimaliza haraka.
Mimi
Sikia wewe, geuka nyuma, madem si wanajua kwa nyuma.
wapi?
Sasa sikia.
Unazingua tu.
Sikia.
Zingua sasa mwanangu, unazingua.
Wewe usikimbie.
Njoo njoo njoo.
Unazingua mwanangu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sikia.
Zako mwanangu.
Unaelewa? Sikia sasa.
Njoo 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 kaa.
Sikia, wewe njoo tuongee.
Njoo njoo weka hapa. Njoo kaa.
Njoo tuongee.
Njoo njoo kaa.
Njoo tuzungumze hapo, sikia una.
Kaa.
Zingua mwanangu. Kumbe
Sikia.
Poa, mbele tuongee naye huku.
ndio hizo mwanangu.
Ndio maana nikupangiliaje? Sikia, ndio maana nikwambiaje sisi tunaweza tukawaongoza, tunaweza kucontrol.
Sasa hao shida hao shemeji zako mwanangu.
Sasa sikia. Mimi najua, yani mpaka nikuita mimi najua kila kitu.
Poa, mbele mlete, sisi tunamtaka huku huyo.
Alafu hivyo wanaona kama jambo. Wewe tunaweza pale tukazungumze nao. Wewe kaza, mimi nipo, hamna kitakachoharibika mwanangu.
Basi zima kamera.
Ah, sikia, hata kama akishoot post.
Zima kamera.
Niamini mimi mwanangu si post.
Mimi najua bwana mambo kama hayo. Chelewa kuposti ni mwanangu.
Sikia, mtoto kama mtoto kazungumze mwanangu, njoo tuongee kiume.
Pale kuna wife mwanangu. Pale kuna wife.
Naelewa pale kuna waifu, ndio mimi najua pale kuna waifu, sio swala. Tu tukazungumze tunalimaliza jambo linaisha. Niamini mimi mwanangu. Mimi mpaka nikuita mwanangu na jambo linaisha, wewe njoo tumalize kiume.
Wewe unaongea nao nini?
Sijaongea nao chochote. Yaani wewe hapo kijana tunaanza kuongea.
Au sio?
Dakika mbili ndio unatoa maamuzi kiume mwanangu, wewe njoo tuongee. Ah, sikia sasa. Mizumi nakuja pale, sasa unakuja huko.
Wewe anajikuta nani? Eh?
Sasa useme hivyo, yaani useme anajikuta nayo unaharibu. Hebu msikilizeni.
Hapana.
Mimi
Huyu huyu
sasa msishikane, msishikane. Msishikane.
Tulia basi mama. Tulia bwana, tulia.
Sikia, njoo tuzungumze kwa barabarani, usimvute hapa barabarani bwana.
Oh, aniachie basi, mwambie aniachie. Mwambie aniachie. Zima kamera mwanangu.
aje huku.
Asikia kamera mimi siposti kokote, niamini. Njoo tuzungumze hapa. Mbona kama hivyo? Hivyo mnakuwa mna speed hivyo.
Kaa.
Ni vitu vya kuzungumza kuviweka sawa. Unasoma?
Kaa.
Umeona bwana, hebu sikia. Sima nani Chichi?
Kaa chini, kaa. Amkalishe chini kwanza, kaa.
Sikia, tukae kwa hapa mwanangu. Tukae kwa hapa.
Kaa chini.
Tukae hapa tuongee mwanangu. Mbona kipengele hapa hizi tunakimaliza.
Mwanangu unazingua sema unazingua.
Sasa mwanangu, sikia mambo ya kuzungumza tunaweka sawa.
Sasa mwanangu Zompo unazingua. Mimi hapa nitaongea nini mwanangu?
Ah, sikia sasa wewe. Mbona hivyo? Sasa utakwenda wapi?
Mambo mwanangu.
Sasa utakwenda wapi?
Wewe anajikuta nani huyu? Eh?
Umeona sasa mwanangu.
Sikia, hebu sikizeni.
Anajikuta nani?
Tulia basi mwanangu.
Tuzungumze, tuzungumze tuweke mambo sawa basi.
Yaani wewe mwanaume unajisikia, yaani unajisikiaje wewe bwana?
Chichi njoo kwanza. Hapa
Oe.
Umeona mwanangu unanitia aibu rafiki yangu.
barabarani jamani. Msishikane.
Unatia aibu nini?
Sikia hapa ni
Umalaya ndo unakuponza. Hem, sogea huku, sogea.
Zompa.
Usianze kumnyoshea sawa, usitaki
Hamna. Hebu
sikia wewe mwachilie,
njoo.
ngoja kwanza
usimshike.
Lete
Sikia wewe kaa hivi.
niweke simu yangu pembeni isije kaivunja bure.
lete lete ngoshi. Sawa, lete ngushikie.
Sikia, sikia,
Simu mimi nakushika.
Uitunze hiyo.
Yaani
sikia wewe dada, sikia.
Usipigane.
Chichi kaa hapa hivi. Msigombane, mimi sitaki mgombane. Hivi ni vitu vya kuzungumza.
Usipigane, tulia tuongee taratibu.
Kwanza tumemwita mshikaji tuzungumze au?
Hamna, namtamani huyo.
nikimwangalia, yani simalizi. Alafu sijisikia hata kumwangalia yani. Yaani sura yake kwanza inanitia hasira. Oya.
Usimpige, tulia basi, hata mapepe.
Dada yangu wewe mtulie. Mbona umekuja vizuri dada yangu?
Tulia, umesikia? Umesikia wewe.
Sasa tuko barabarani tunachoreshana hivyo.
Wewe.
Watu cheki wanavyotushangaa kule rafiki yangu.
Acha tushangae.
Wewe inakuwaje ndugu yangu?
Si ujinga wake mwenyewe aliofanya.
Eh?
Acha tushangae. Mimi sishangai yani.
Oya.
Eti watu wanatushangaa.
Oya wewe.
Oya mwanangu, njoo hapa. Oya.
Tulia basi, tulia basi hata mapepe.
Alafu sasa anafanya vitu vya kijinga, afu dakika za mwisho anachati na haya, anachati na nani pale?
Tulia. Wewe tulia wewe. Tulia wewe. Tulia.
Sikia Ado.
Subiri kwanza.
Sikia Ado.
Tulia.
Ado.
Bado.
Unataka kumpiga nani tena Ado?
Sasa mbona unaleta dharau sasa hivi?
Wewe simu. Simu kwanza.
Naweka simu mfukoni,
Ah, unatuletea dharau unajua eh?
Unajua sisi tumekuja kwa ajili yako hapa, alafu wewe unaanza.
Nisikilize. Subiri, subiri. Huyu hapa ni nani?
naweka simu mfukoni, naweka simu mfukoni.
Ni
Tulia basi mama.
Usimpige sasa, usimkunje. Huku rodi.
Dadangu, mbona mkorofi jamani? Umekuja vizuri, tuzungumze tulimalize jambo. Wewe si mwanaume wako, wewe si mwanaume wako, tunaishi nayo.
ache umalaya, ni malaya huyu.
Sasa mbona mletea hizo?
Umalaya aache. Huyu hapa ni nani?
Sasa muulize
Huyu ni nani?
Mambo tulia basi kwanza.
taratibu, muulize taratibu.
Em, niangalie usoni.
Sikia, sikia.
Tulia basi, tulia basi mama.
Muulize taratibu.
Usimkunje, usimkunje.
Sasa uniangalie, mbona unaangalia pembeni?
Usinikunje kama hivyo sasa,
Sikia, sikia.
Unaona aibu?
unanikunjaje kama hivyo?
Unasikia?
Unaona aibu eh?
Usinikunje kama hivyo.
Ulivyomfuata kwani ukuona aibu?
Usinikunje kama hivyo. Unanikunjaje kama hivyo?
We malaya.
Usinikunje kama hivyo.
Bado msikia mwanangu. Bwana, swala lazima hapo nimekuitia mwanangu ndo hili hapa, nasoma.
Eh. Ndio.
So lazima ni kwamba huyu dada alikuwa anakuta message za huyu hapa, si ndo mwanamke wako alikuwa kwenye simu yako. Anasema kwamba alikuwa anakuuliza lakini wewe anasema bwana, sikia hamna chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ndio amenitafuta mimi ili ajue mazingira yakoje, mpaka mimi kanipa namba nimemuita. Sister amekuja anasema naishi na wewe miaka 2. Kwa sababu huyu anashindwa kuelewa kwamba jambo limekaeje. Hebu ndio tuambie kwamba uliwezaje kuona, anasema uko naye miezi 6, huyu miaka 2. Hem, tuambie jambo limekaeje mwanangu.
Mwanangu, yani sielewi hata naanzia wapi.
Anzia hapo hapo ulipo.
Wewe unaanzia wapi?
Ni mzima kamera tuongee hata pembeni mwanangu.
Ah, mimi kamera kula achana na mimi siposti, niamini mimi siposti mwanangu.
Au utaposti?
Siposti, wewe tuzungumze kiume. Hem, toa maamuzi ya kiume tuzungumze. Kwamba huyu kwani huyu dada unamjua?
Namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Namjua.
Yaani huyu nani yako yani?
Ndugu yangu anataka niseme tena mchepuko wangu rafiki yangu.
Ongea, acha kujing'atang'ata.
Tuongee tumalize.
Anashindwa kwa alosikia mwanangu Ado.
Unajua sisi tuko hapa kwa ajili yako ujue.
Mwambie tu yani atuachie ujinga basi. Ongea kitu
Yaani unamjua kivipi? Eh?
hivi mbona hivyo?
Unamjua kivipi?
Ongea kitu ambacho kinaeleweka. Sio naanza kujingatangata eti oh sijui nini sijui. Sasa yani hapo na
Eti namjua.
Ado, huyu demu wako au sio? Huyu demu wako.
Unamjuaje?
Ndio mzee.
Huyu demu wako.
Ndio.
Na huyu
Mke wangu.
demu wako, huyu mke wako. Unamsikia Ado? Ado anasema huyu demu wake, ila huyu mke wake. Kuna tofauti kati ya demu na mke, si ndio hivyo?
Kwa huyu mkeo huyu. Huyu hapa.
kwa hiyo
Angalia, mwangalie usoni. Huyu hapa mkeo.
wewe Ado, naomba niongee na wewe.
Lazima aone aibu.
Ado, naomba niongee na wewe.
Hakuna kitu anachokikosa huyu malaya huyu.
Kwa hiyo mimi ulikuwa unanichezea kwa hiyo miezi 6 eh?
Mama mtu kitu gani?
Ulikuwa unanichezea?
Sio hivyo.
Sio hivyo nini? Una hela
Sio hivyo.
Kwa nini kama una mke hujaniambia kama una mke?
wewe ya kumwonga mwanamke?
Hamna, sio hivyo mama. Sio hivyo.
Wewe una hela wewe. Kazi yako bodaboda.
Hivi tusitumizana.
Usimdhalilishe basi, kwani bodaboda sio kazi dadangu? Sasa kwani bodaboda sio
Yote umetaka mwenyewe.
Malaya.
kazi?
Najua.
Sikia, kwani mwanangu Ado, sikiza nikwambie, nasoma.
Angalia.
Kwani kipindi unamfuata huyu sister, yani hukumwambia kama mwanamke?
Au umeona rangi?
Mwanangu, au si private mwanangu.
Eh?
Hiyo si vitu private mwanangu, viongea mbele yao rafiki yangu na kwa sio mwanangu, lakini
Wewe
Sasa basi malengo yako kwa huyu alikuwa ni nini?
Tulia, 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 tulia.
sikia mwanangu.
unamtamani huyu.
Tuongee kiume au vipi bwana?
Tulia basi.
Maana hapa kuna wife ujue. Afu dakika za mwisho kama hivyo unavyoona kuna wife.
Oya.
Yaani unajua nini mwanangu Ado?
Oya Ado.
Subiri, subiri.
Sikia, mimi nakuelewa sana Ado, chanzo mimi nakuelewa kama unavyosema
Mbona uko hivyo? Mambo zako tulia.
Miaka miwili sio midogo bro.
tuongee kiume, mimi nakuelewa.
Miaka miwili sio midogo.
Sasa msikie, toa maamuzi leo mwanangu, toa maamuzi kwamba si huyu waifu, wewe toa maamuzi kwamba yani udada umemchanganya sana. Huyu mimi ndugu yangu, yani licha ilitokea huyu mimi ndugu yangu. Kwa hiyo toa maamuzi bwana, sikia, au muombe huyu msamaha bwana, ilitokea tu mistake na nini hivyo na hivyo, lakini wewe uko na wife kwa sababu huyu hapa ni mke wako na unaishi naye.
Kirahisi msamaha.
Nasoma. Ana maana atoe maamuzi baki na mmoja sasa hapa, hii tumalize jambo.
Au sio?
Tuwasikize, mimi tuwasikize wana.
Au wewe unasemaje?
Mimi.
Jambo kama unavyoliona huyu mke wake mshikaji. Wewe demu wake anasema, wewe unasemaje wewe kama wewe?
Mimi nataka nimuulize kwa nini hajaniambia ukweli? Yaani kama ana mke kwa nini hujaniambia ukweli? Hayo ndo maisha.
Sio kama hao mwanangu ananipa changamoto ujue mshikaji wangu.
Kama leo kwangu, kwa wengine pia si utafanya hivyo hivyo?
Hem, tutaongea
Ana
Au unajikuta nani?
kwenye simu basi. Tutaongea kwenye simu.
Ah, unajikuta nani?
Tutaongea kwenye simu.
Hakuna kuongea kwenye simu, tumalize hapa hapa.
Tutaongea kwenye simu.
Mpaka nimewaita hapa kuna kitu ambacho hakuna namba, hakuna kuongea kwenye simu.
Namba zangu unazo mpaka
Hapa tunamaliza hapa hapa. Umesikia?
Hem, subiri wazo. Hem, subiri dakika mbili.
wewe tulia. Wewe afu wewe kana wewe.
Msikia mwanangu, sikia.
Na ni mkorofi
Tulia basi.
Sikia kwamba kitu kimoja mwanangu.
sasa.
Mimi nataka mwanangu, mimi nataka nikubebe wewe, ushasoma.
Nisikilize, yule pale Zuu, yule pale Zuu sister yangu,
Tulia, umesikia tunakupiga.
Hamna kunipiga baba.
ushansoma. Yule pale umesema mke wako, mwanangu sikia.
Mwanaume wangu ile miaka miwili sio midogo.
Fanya maamuzi, mke ni mke, askari wangu. Kwa sababu gani ujue? Utakaposhindwa kufanya maamuzi na yule mwanamke unaishi naye ndani, utakuwa umemdhalilisha sana, mimi sikufichi.
Anakuchezea, anakushikashika na kuacha. Wewe kuweza.
Kwa hiyo fanya maamuzi, jambo liishe.
Kamera ipo on.
Oh, hebu njoeni kwanza kutumalize, njoeni huku.
Kamera achana nayo. Hakuja chichi, hakuja. Kamera achana nayo, mimi siko posti mwanangu. Ushansoma wetu wa maamuzi kiume pale, achagua.
Bali nisikia mshikaji wangu. Unajua mwanangu sio wanaume, afu kama wanaume unajua haya matatizo mwanangu, afu matatizo yanatokea sisi wanaume.
Ehe.
So wewe unaelewa mwanangu.
Wewe hapo wewe unaonekana mshali mshali sana.
Yule pale nilikuwa napiga nitembee.
Ah.
Yupi sasa pale kati yao?
Yule pale Alvadela mimi nilikuwa napiga tu atembee, si unajua?
Oh, njoeni huku tu.
Sasa kama ndio hivyo, kama ndio hivyo
Sasa yule wife mwanangu, afu wife mwenyewe kama unavyojua mwanangu anastandia, ujue mwanangu.
basi poa, wewe tunatoka toe maamuzi, malize jambo, ondoke nayo.
Bali
Dadangu Zuu, wewe mnisie kwa kitu kimoja.
Tumalize.
Tayari ishakuwa tatizo, ushansoma Zuu. Wewe dada yangu, na mimi sitaki wewe uingie katika matatizo. Ndio maana dele na toka mwanzo nilikuwa nakuelekeza, ndio sitaki uingie katika matatizo. Ushansoma. Bwana mwanangu, wewe toa maamuzi. Wewe rizika kwa maamuzi yote atakayotokea, dada zangu, mimi naomba nini ili tumalize hili jambo. Ushansoma kwa sababu nyinyi tayari sidhani kama hapo kuna mtu ambaye yuko tayari mshie mwanaume mmoja.
Ah, sasa usisome wao wanakuwa panga.
Mko tayari? Watu waulize. Mko tayari nyinyi wote wawili kushia mwanaume mmoja?
Mimi sipo tayari. Sipo tayari, lakini kitu alichokifanya Mungu ndo atamlipa. Kwa sababu gani? Huwezi ukamdanganya mtu kama huna malengo naye. Unamdanganyaje mtu? Au yaani anajiona nani? Handsome sana au ana hela?
Kaka tulia.
Unasikia? Bizu samee bwana, jambo liishe bwana. Mwanangu toa maamuzi tulimalize jambo.
Ya.
sikia mwanangu. Wife tuondoke, tuondoke.
Unaenda na nani? Haujamaliza.
Tuondoka nyumbani.
Umalaya utaacha lini?
Tunaondoka nyumbani.
Sasa ni mambo ya kuzungumza huko.
Sikia, unasikia dadangu? Sikia, dadangu. Sikilize. Wewe ondoka na mshikaji, alafu hayo mengine mimi na imani mtayamaliza. Ushansoma. Hii ni mistake tayari ishatokea dadangu, kama kweli ushaanza safari na mshikaji. Nasoma Bizu, mimi nakuomba give up dadangu.
Sikia, Zuu. Tutazungumza. Tutazungumza kwenye simu bro.
Hakuna cha kuzungumza. Na ukiondoka hapa sitaki unitafute, umesikia?
Unaona?
Sitaki unitafute. Kama ndo huo malaya wako, ishia huko huko, iwe mwanzo na mwisho. Pumbavu wewe.
Msikia wewe dadangu, mimi naomba uondoke na mshikaji huyo hapa. Sikia mwanangu, nitakupigia. Mimi nitawatafuteni nyinyi sawa? Mimi nitawatafuta nyinyi wawili sawa? Wasikia?
Ah, msigombane sasa.
Msigombane sasa hapa barabarani.
Malizane, malizane taratibu.
Hapa barabarani, sikia, msigombane. Hapa barabarani sasa Zuu sikia, usilie, mtu tukae hapa.
Yule naye analia. Wewe naye tumekuomba.
Usilie bwana, tutia aibu.
Ah, barabarani.
Uje mimi mpaka ile jambo nimetaka kulimaliza hivi kwa sababu wewe sister yangu, usilie, ushansoma. Hapa road nao nataka tushike tunapotushangaa kule rafiki yangu. Sasa nalia nini naye Zuu, bora kututia aibu naye. Bora lia nini sasa?
Inauma sana, lazima uumie. So unadhania kitu cha simple hicho sana,
Kwa sawa sawa, mimi najua ninauma. Kwa hiyo ina maana wewe ina maana ndio umependa kiasi hicho Zuu.
lazima upende. Hasa mtu kama anakuaminisha kila kitu, hupendi wewe? Hauwezi ukapenda? Moyo wa mtu ni msitu, kwa lazima niumie.
Basi pole sana, pole sana kwa sababu tayari ndio ishatokea.
Imagine
Yaani hii mistake imetokea, ushansoma na tokea mwanzo mimi na imani ulianza kuona hizo dalili. Ulishaanza kujua kwamba mshikaji ana mambo mengi. Ushansoma. Kwa hiyo mimi nakuomba kutoka umeona yule dada anaishi naye. Anaishi naye ndani anasema ni mke wake. Ndio maana mimi nimeona kama vile mbona dadangu unaingia kwenye mgogoro ambao yani ukikuangalia umri wako na kuingia kwenye migogoro kama hii ya mapenzi bado sana. Dadangu ni mzuri, ufanana na yule mwanamke kutoka hapa. Ushansoma. Ala amfanani kugombania mwanaume. Ushansoma.
Mwanaume gani yule? Ana vipenzi, anakuja kuna vipenzi.
Yaani mimi siamini kama ndo alikuwa anakupa kama kila kitu, kama ndo useme tu unakosa mtu mwingine tu.
tatizo moyo, yaani huwezi ukaelewa kwa sasa hivi.
Ah, kwa maana kwa sasa hivi kutokana na hili ambalo limetokea, wewe maamuzi yako yalikuwa ni nini? Unamtaka mshikaji yule pale kwamba tumtengeneze urudiane naye?
Hapana, naweza ku move on, lakini kuna kitu ambacho kinauma sana, yaani kitu ambacho kinaniuma vibaya mno.
Na akakuonyesha hadharani.
Yaani ni kitu mtu anakwambia, anakuaminisha eti nakupenda, siwezi kulala bila wewe, yaani muda wote nakuwaza. Kwa nini ananifanyia hivyo?
Sasa usilie.
Sasa usilie sasa, yani unapolia ndo unaharibu, unansoma. Yaani wewe usilie, yaani unapolia ndo unaharibu. Tulimaliza jambo, wewe ushaamua ku give up, unasema wewe tena kurudiana naye, unansoma.
Basi samehe, au sio mwanangu Chichi? Samehe sawa mara 70 utampata mtu ambaye unaendana naye. Tena shukuru Mungu akuonyesha mapema kwamba mshikaji so hajakuacha na mimba, hajakuharibia maisha. Kuna watu wanaachwa na watoto.
Mtoto watu piskali.
Mtu anazalishwa afu kumbe kuna mtu ana mke. Unasoma. Hem, sikia. Faimu akate video tuzungumze wenyewe mwana. Faimu kata video tuongee naye. Faimu kata video mwanangu.
Achana yule
Usilie bwana Zuu bwana. Usikate video, kata video tuzungumze naye.